Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, karibu tena wakati mwingine huu ikiwa ni Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea hapa hapa Dream Online TV, lakini cheki na mimi kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Kisha una subscribe hapo, unakuwa ni sehemu ya familia inayopokea taarifa zote mbalimbali. Baada ya kuhakikishiwa ni kweli wachezaji hao, mmoja akiwa ni Mnamibia na mwingine akiwa ni Mghana, wametua Jangwani, Fasta akapendekeza mikataba ya awali iliyokuwa wamesign na nyota hao wa kigeni ya ichano ili nafasi zao zije kuchukuliwa na wakali wengine. Karibu. Kocha Patrick Aussems yupo likizo kwa sasa nchini Ufaransa, lakini amekuwa akiwasiliana na mabosi wake kujua kinachoendelea kwenye ishu ya usajili. Kushushwa kusikia Yanga imesajili nyota 8 wakiwamo wawili waliokuwa wamependekeza watue Msimbazi, baada ya kuhakikishiwa ni kweli wachezaji hao, mmoja akiwa ni Mnamibia na mwingine akiwa ni Mghana, wametua Jangwani. Fasta akapendekeza mikataba yao ya awali waliokuwa wamesaini na nyota hao ya kigeni chanwe ili nafasi zao zije kuchukuliwa na wakali wengine ambao tayari ameelekeza wasajiliwe kwa msimu ujao wa ligi kuu ya michuano pia ya kimataifa na mengine mbalimbali. Mpaka jana Yanga ilikuwa imeshasajili wachezaji 8 wakiwamo striker Mnamibia Sadeni Kobi kutoka timu ya Turo Magic ya na beki wa kati ambaye anasadikika kuwa ni miongoni mwa mabeki hatari pia kuwahi kushuhudiwa, lakini mmoja pia anamzungumzia Lamine Moro aliyetokea Bullcon iliyoshiriki ligi ya Zambia ambako wameshasainishwa mkataba wa awali ili watue Msimbazi. Ikobi na Moro pia walifanya majaribio Simba kupitia michuano ya SportPesa Super Cup 2019 ambako timu ilimalizia nafasi ya tatu na mabosi wa Msimbazi wakamsainisha mkataba wa awali kabla ya kuondoka nchini kurudi katika timu zao. Lakini wakati wakiendelea kujadiliana juu ya usajili wa wachezaji hao, Yanga walileta na kuwasainisha mikataba ya miaka miwili ili kutimkia timu yao. Ndio Aussems akapelekewa taarifa naye akaamua kuachania mikataba hiyo, ikawa ni mara moja. Aussems amesema wachezaji hao walikuja katika majaribio na kila mmoja alikuwa na uwezo wake zaidi ya, na waliishi kwa zaidi ya wiki moja, hivyo aliamini labda msimu huu angekuwa nao, badala yake dirisha dogo la usajili. Hata hivyo amesikia kilichotokea. Ikobi na Moro ni wachezaji wabaya, ila kulingana na ambavyo nataka kuiona Simba msimu ujao, ila nimewaambia viongozi waachane nao hata kama walikuwa tayari wameshasainishwa mikataba ya awali. Hayo amesema Aussems. Walikuja nchini kufanya majaribio na ilipendekezwa hilo kwa wakati huo. Tulikuwa na shida ya kuongeza mchezaji hasa nafasi ya ulinzi kutokana na tulikuwa na shida katika eneo hilo lilipokuwa tukishiriki ligi ya mabingwa Afrika. Aliongeza naye mtendaji mkuu Simba Cleotas Magori kwamba Ikobi na Moro walitaka kuwasajili moja kwa moja, kwani kocha Aussems alikuwa anataka mshambuliaji na beki wakati ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulishawasainisha mikataba ya awali, ila Aussems karidhishwa nao, hakuridhishwa nao, kitu ambacho pia kinaonyesha ndicho kilichosababisha kuweza kuchaniwa mikataba ama kuishia hapo kwenye mikataba ambayo walikuwa wakielekea huko. Mimi ni Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikukaribisha uweze kusubscribe. Baada hapo bonyeza alama kengele ili upokee taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikwambia adios amigo, wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Panapo majaliwa hai pia kumbuka kusubscribe. Baada hapo acha maoni yako, kila wakati tutakuwa pamoja.